Milipuko mikubwa imesikika Israel na katika miji mbalimbali ya Ghuba, huku Iran ikifanya mashambulizi kwa siku ya tatu mfululizo dhidi ya nchi kadhaa za eneo hilo zilizo na kambi ya Marekani. Hayo ni wakati Israel na Marekani zikiyashambulia maeneo tofauti nchini Iran, huku vita vikipanuka leo kwa kauli za ukaidi na kuongezeka kwa vifo na majeruhi. Bruce Amani na taarifa kamili.
Iran imeendeleza mashambulizi yake katika eneo la Ghuba kufuatia mashambulizi ya anga kati ya Marekani na Israel. Milipuko imesikika Abu Dhabi, Dubai, Doha, Manama na jiji la Kuwait leo asubuhi. Miundombinu ya kiraia katika kanda hiyo imepigwa tangu Jumamosi, vikiwemo viwanja vya ndege, bandari, majengo ya makazi na hoteli. Kiasi ya watu 555 wameuawa nchini Iraq hadi sasa kutokana na mashambulizi ya Marekani na Israel, kwa mujibu wa shirika la Hilali Nyekundu la Iran. Zaidi ya miji 130 kote nchini humo imeshambuliwa. Watu 11 wameuawa nchini Israel kulingana na mamlaka nchini humo. Katika Ghuba ya Uajemi, mashambulizi ya kulipiza kisasi ya Iran yameusukuma mzozo huo katika miji ambayo kwa muda mrefu imekuwa ikijitangaza kama mahali salama pa kikanda. Watu watatu waliripotiwa kuuawa katika Falme za Kiarabu, mmoja huko Kuwait na mwingine Bahrain. Wizara ya ulinzi ya Kuwait imesema ubalozi wa Marekani katika jiji la Kuwait ulishambuliwa huku ndege kadhaa za kivita za Marekani zikianguka. Imesema marubani walipelekwa hospitali na wako katika hali imara. Wakati mashambulizi yakiendelea, rais wa Marekani Donald Trump ameahidi kuwa Washington italipiza kisasi vifo vya wanajeshi watatu wa Marekani waliouawa huko Kuwait.
I once again urge the Revolutionary Guard, Iranian military, police, to lay down your arms and receive full immunity or face to lay down your arms and receive full immunity or face certain death.
Kwa mara nyingine tena nawahimiza walinzi wa mapinduzi, polisi ya Iran kuweka chini silaha ili wapate kinga kamili. La sivyo watakabiliwa na kifo kwa hakika. Kitakuwa kifo cha uhakika, hakitakuwa kizuri.
It will be certain death. Won't be pretty.
Wakati huo huo, mashambulizi ya anga ya Marekani na Israel yameendelea nchini Iran, huku afisa mwandamizi wa Iran kuhusu usalama Ali Larijani akiapa kuwa hawatofanya mazungumzo na Marekani.
و نکته سوم این است که طبق قانون اساسی برای آینده ایران در شرایط فقدان رهبری فکر شد.
Walichofanya kupitia hatua yao ya ukandamizaji dhidi ya uongozi wa Iran kimewakasirisha watu kiasi kwamba hawatawahi kufikia malengo yao. Watu wa Iran hawataruhusu mgawanyiko.
برای آینده ایران در شرایط فقدان رهبری فکر شد و به زودی شورای موقت رهبری تشکیل خواهد شد.
Upendo kwa Iran ni wa asili kwa Wairani, si kitu cha juu juu.
Israel na Marekani zilishambulia vituo vya makombora vya Iran na kulenga jeshi lake la wanamaji, zikidai kuharibu makao yake makuu na meli nyingi za kivita. Nchini Iraq, wanamgambo wanaoiunga mkono Iran wa Saraya Alwiya Aldam wamedai kuhusika na shambulio la ndege zisizo na rubani zilizolenga wanajeshi wa Marekani katika uwanja wa ndege wa Baghdad siku moja baada ya kusema kwamba walishambulia kambi ya Marekani katika mji wa Erbil upande wa kaskazini. Na Cyprus imesema shambulio la droni lililenga kambi ya Uingereza katika taifa hilo la kisiwa cha Mediterania. Huku mashambulizi dhidi ya Iran yakiendelea, Hezbollah imesema ilirusha makombora kutoka Lebanon hadi Israel mapema leo Jumatatu kujibu mauaji ya kiongozi mkuu wa Iran Ayatollah Ali Khamenei na mashambulizi yanayofanywa na Israel. Israel ilijibu kwa kuishambulia Lebanon na kuwaua watu wasiopungua 31 na kuwajeruhi wengine 149 kulingana na wizara ya afya ya Lebanon.